Mtazamaji wa Global TV Online, leo tumekuja Boko Basiaya kuja kumtembelea Nadal Abubakar ambaye amepata tatizo mpaka sasa ni miezi 9, alidondoka kwenye ngazi. Yeye mwenyewe Nadal atatueleza ilikuwaje mpaka kufikia kupata tatizo hili la kupooza. Mimi naitwa Zarem Adam, nyuma ya kamera nipo na Heri Mshana. Karibu sana Nadal Abubakar.
Asante sana sister.
Unaendeleaje kwa sasa hivi?
Hamna maendeleo kabisa, yani hamna maendeleo. Tumejaribu kadri ya uwezo wetu, lakini imeshindikana.
Unaweza ukamwelezea au ukawaelezea watazamaji wa Global TV Online mwanzo wa tatizo ilikuwaje mpaka kufikia hivi?
Mwanzo wa tatizo lilitokea mimi huwa naenda kujishughulisha Kariakoo. Nilienda sehemu moja kunywa chai. Nimemaliza kunywa chai, sasa ile sehemu nilikaa kwa juu kwenye kipando. Baada ya kukaa kwenye kipando, nikamaliza kunywa chai nipeleke vyombo na kufanya malipo, nikateleza, nikaangukia kiuno. Wakanyanyua pale, wala sikusikia maumivu. Nikaendelea baada ya kama miezi 2 au miwili na nusu, nikaanza kupata maumivu makali ya mguu wa kulia. Mguu wa kulia uliuma, uliuma kuanzia kwenye paja mpaka chini, mifupa inauma usiku silali. Asi nikawaambia wadogo zangu, bwana nikandeni, nikandeni, nikawa ni kazi bure. Ghafla nikapata stroke kabisa, ndio ilikuwa inaninyemelea mguu wa kulia na mkono ukawa nataka kupinda. Namshukuru sana mamangu Dr. Susan, alijitoa, nampenda, nampenda sana, mthamini. Ni mamangu, ni mwenye huruma, mwenyewe ananihesabu mimi kama kijana wake wa kwanza. Alikuwa anakuja kila siku halali ananiwaza mimi. Anaumia, anakuja ananikanda, kanda mpaka nikapona. Nilipona kabisa, nikaanza kutembea, lakini daktari akasema huyu afanyiwe MRI. Kwa sababu ni mtaalamu wa vitu hivyo, mifupa na nyama za mwili na nini. Kweli tukajichanga changa, tukajichanga, tukatafuta pesa. Na washukuru sana wanafunzi wangu wa Green Acres. Walijitoa, Abu Trika, Nancy, Joymeta Kahangwa, hao walijitoa sana. Walitoa karibia milioni 2 huko inaenda. Walijitoa kila kitu chao. Walikuwa kila weekend maskini ya Mungu wanakuja kunifariji. Tunaongea, tunafurahi, tunaangalia mipira, Zahoro, Konzi, Kobo. Wote hao nawashukuru sana na nawapenda, hao ni familia yangu, tumetoka mbali. Pia ndugu zangu walijitoa sana kutafuta pesa. Kweli tukaenda Mloganzila. Namshukuru sana Dr. Jafet Ngeregeza, nampenda sana dokta wangu, babangu, na dokta wangu George Njambilo. Njambilo ndiye aliyeniambia, kaka, hebu wahi MRI. Basi wakasuggest nifanye MRI 3. Yaani, I mean, ya kwanza katikati ya mgongo kushuka chini. Majibu tukafuata baada ya siku 3 ndio inatoka hivyo. Akatoka majibu akaandika hakuna kitu ambaye ni haya hapa. Wakaandika hamna kitu. Daktari sasa basi watakuwa na damage kwenye brain. Tufanye na katikati ya mgongo mpaka huku kichwani. Kweli tukafanya, hakuna kitu. X-ray hakuna kitu. Wakaitana jopo la madaktari pale wa matatizo kama yangu, wakakaa wakasema this is very very tricky. Tunashindwa tuanzie wapi? Yaani inawachanganya madaktari, maana madaktari walikaa karibia masaa 3. Dokta mmoja anaitwa Alvin Muindi yuko pale Mloganzila, Jafet walikaa na wengine, wakasema hii inachanganya sana, it's very tricky. Haswa Dr. Jafet ndo alisema hivyo. Basi sasa tunafanyaje? Hebu ngoja tujaribu kumchoma sindano. Sindano ni bei sana, sindano zinatoka Kenya hizo. Moja 75,000. Sasa mimi nawaza kama isingekuwa marafiki zangu niliosoma nao Green Acres, isingekuwa ndugu zangu, familia yangu, jamaa, ingekuwaje? Mimi si ningedidimia kabisa. Lakini rais, naomba utuangalie pia. Rais, angalia hili swala la bima, waziri wa afya, mawaziri wote mkae. Swala la bima limekuwa linatusumbua sana, linatuumiza. Kama mimi nimekatiwa bima na mama yangu Lulu, Mama Faris. Nampenda sana mamangu mdogo yule, alinikatia akasema, jamani huyu kwa matibabu inabidi awe na bima. Sasa bima unaenda unatibiwa magonjwa matatu manne, unaambiwa mengine hayakavi, mara dawa hii haikavi. Sasa hii ni kuuana hii. Rais, najua hii interview itakufikia. Rais, pia wewe mwenyewe unahitaji msaada wako, najua una mambo mengi. Chochote tu nisaidie Mheshimiwa Rais. Ni hicho basi. Nikachoma hizo sindano 5, tukaombaomba misaada kwa marafiki zangu, marafiki zangu tofauti tofauti, Hinda, nani, wote walinichangia. Nawashukuru sana marafiki zangu. Yaani Iliwagusa hili swala na kila mtu ilimgusa. Watu walikuwa kila wanaokuja hapa wanatoa machozi. Siku moja hapa hapa tumekaa, rafiki yangu Joy Meta alikaa hapa alilia mpaka na mimi nikaanza kulia sasa. Nimuonea huruma sana Joy. Katoka Marekani kunifuata mimi.
Sawa, basi kwa baada ya kufanya hizo MRI mbili, ukafanya X-ray, pia kuna dawa zozote unatumia au kuna mazoezi yote na unafanya kwa ajili ya kupata kidogo nafuu?
Ndio. X-ray ndio. Mazoezi nafanya pale hospitali ya Rabininsia, lakini gharama zake ni kubwa ambazo mamangu hawezi. Mamangu alijitahidi kwa kuombaomba misaada 30,000 kwa siku. Nilikuwa naomba Dr. Lema mwenye hospitali ile atusaidie bwana, mazoezi ni gharama sana. Basi ikabidi niache kutokana na pesa hakuna, kwa sababu kuna kula, umeme, maji, unajua dada. Basi ikabidi niache, nikaongea na mama. Mama akasema basi pumzika tu, wadogo zako wakusimamishe. Huwa anasimamisha kwenye kabati. Nasimama asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni. Ndio hivyo dada. Na kuhusu tiba, dawa ni bei sana. Dawa natumia na TB, nyuru, dawa tofauti tofauti. Balkon ni bei sana. Hizo zote nimesaidiwa na sasa dawa ni bei sana na zimeisha usiku mimi silala wiki tatu. Nikilala masaa mawili nawaita wadogo zangu nikandeni, napata afadhali kidogo, mambo yanarudi yale yale. Ndio sister.
Kuna maumivu unayapata kwenye miguu na ni kuanzia kwenye kiuno kushuka chini unapata maumivu.
Makali. Ndio makali sana kwenye miguu inawaka moto na ganzi na magoti.
Ndio.
Inawaka moto sana. Haswa kiuno, mimi kukaa siwezi sister. Bila kupata kiegemezo siwezi kukaa sister wangu, ndio.
Ndio. Ndio. Na katika maumivu hayo unayoyapata baada ya kufanya, ukisha kandwa au una dawa yoyote unapaka kwa ajili ya kuchua?
Nachua ndio, lakini sasa madawa si bei sister. Madawa ni bei sana, ni gharama kubwa. Yaani kubwa kweli kweli.
Hili tatizo halijakuletea athari yoyote labda kwenye kula, unaweza kula vizuri?
Hapana, kula nashukuru, namshukuru mama yangu. Ananipikia chochote ninachokitaka, supu nini. Yaani katika misosi alhamdulillah mamangu huwa anajitoa sana. Wala hataki kabisa nipate tabu katika chakula.
Sawa, kuna changamoto nyingine yoyote ambayo hujahitaji hapa unaipata kutoka umepata kuumia?
Ndio changamoto ni vile tu kwenda hospitali. Vile na kutuia vigumu, nauli ya bajaji 3,000 kwenda na kurudi 6,000. Manake ni hela kubwa hiyo dada, unajua. Ndio hivyo mazoezi. Yaani mambo ni mengi sister. Asikwambie mtu ananiumiza, najikaza tu kwa sababu mwanaume naumia, yani ndo, yani rohoni. Kwa sababu sasa hivi kama nimechanganyikiwa akili. Unakuta na dua tu hivi, na dua mtu ananiongelesha mpaka mtu anifanye wewe, ndo nashtuka. Usiku silali jamani. Najaribu kuangalia movie lakini wapi? Kweli jamani nateseka ndugu wa Tanzania. Nateseka, mnisaidie jamani. Watanzania si ni wenye huruma. Hii nchi imebarikiwa kwa huruma, kwa sababu hili swala linaweza kumkumba mtu yoyote dada. Mheshimiwa Rais, naomba uniangalie, mawaziri wote mnisaidie, hata kama inawezekana mnipeleke nje nikapate kutibiwa ndugu zangu. Nateseka sana.
Pole sana Nadal, pole sana. Pole.
Ni hicho tu, si tumeumbwa na huruma sana dada. Tumeumbwa na huruma si wa Tanzania. Tusaidiane. Unapomstiri mwanadamu mwenzako duniani, Allah anasema atakustiri peponi. Sawa, tusaidiane. Mtu unakuta na pesa chungu mzima, mtu anamwomba 500 ya kula hali, lakini aenda maklabu mawapi kununua mapombe ambayo hayana faida, yanamuua yeye mwenyewe. Saidiane jamani.
Baada ya kusema yote hayo Nadal, pole sana mdogo wangu.
Asante sister, asante.
Kuna lolote lile ambalo ulitamani kuambia Watanzania kuhusiana na afya yako, na pia kama kuna namba ambayo unatumia jinsi ya kukupata ukawaelekeza, na yule ambaye ataguswa zaidi atatamani kuja kukutembelea, unaweza kuwaelekeza anakupataje, na kama unapatikana kwenye mitandao ya kijamii pia unaweza ukaelekeza.
Asante sana sister. Mimi naishi Boko Basiaya. Ukifika Basiaya ukiulizia mama mzungu unaitwa nyumbani. Mamangu namtambua huku, tuko miaka mingi mama mzungu.
Namba yangu ya simu ni 0787 085898, 0787 085898, 0787 085898. Tuko hapa basi, haya ndo nyumbani kwetu, ndio.
Kwa atakayefanikiwa labda kukutumia pesa, hizo namba zinakuja jina gani?
Jina linakuja Sabah El Habshi. Hiyo namba yangu ni ya mama, ina Sabah El Habshi ndo itatokea. Hiyo sister.
Sawa, mtazamaji wa Global TV Online, huyu ndiye Nadal Abubakar ambaye ana miaka 25, amepata tatizo kwa sasa hivi ni miezi 9 toka amepata tatizo hili la kupooza kuanzia kiunoni mpaka miguuni. Watanzania sisi tumeumbiwa huruma, moyo mzuri. Kwa yeyote ambaye ataguswa kwenye kumsaidia Nadal Abubakar, unaweza ukamsaidia kupitia namba ambazo zitapita hapo chini. Endelea kuangalia vipindi bora kabisa hapa Global TV Online. Mimi naitwa Zalia Adam, nyuma ya kamera nipo na Heri Mshana.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.